Karibu tena wa téléspectateur wa television Ngoma ya Kivu. Tunasema tunajua kama mko wengi sasa kutufata na mnapenda kipindi chenu kipendelevu Info Comique. Info Comique tulibambia ni ya miniti 5, miniti 5 ya kuwafurahisha, ya kuwachekesha na ya kuwasaidia mkue muna analyser information. Kusiku ya leo tutakuwa mu domaine ya sport na mu domaine ya teknologie. Mu domaine ya sport tunasema kwanza merci, merci kwa kuona mu stade ya Kadutu hapa kwetu Kadutu balingwa bana réussir kutia mo ralenti. Donc ile ma discussion ya ba joueur yote haitakuwa inakuwa tena parce que hivi musha kwa ralenti mule mu stade, joueur akifanya kosa atasikia machine yo peke inaweza tena murudisha mubile vile binye alifanya makosa yote alifanya na naiona yeye peke, hata wanampa carton rouge au jaune hata déclarer parce que ralenti itakuwa ile muonesha vyote mule mule yeye peke. Merci kube balifanya ile mpango ya kutia ralenti mule mu stade. Maraba musipigane, muyibe, musibebe, hapana. Hivi ralenti ko pale ni kukadira kutusaidia. Tunaingia ku sport mu niveau international, tuna remercier FIFA kwa kuona gisi lisema désormais joueur atakuwa na yaza bia itakuwa inakuwa tena CEO ya club. Ile bini yake yeye peke anaweza ujishia club yenye anataka. Msishangalake muone Messi anayaza mu Barca, mais abata yandikia Barca. Anaweza ujishia ile bia ke Mazembe, anaweza ujishia V club. Ni donc msishangalake kabisa parce que FIFA ilijikuta ile bini ya valeur sana, il faut kila mtu anakuwa anaiuza anaujishia kufanya gisi anataka. Tunasema papa leo iko Info Comique na si, tulibiverifia attention, tuko tunapoteza mamega tunapoteza mani juu tupate ile information yote. Tunapanda kwa kidogo mbele turudie. Ok, monde entier leo iko en conflit avec la Chine. Iko en conflit avec Chine pourquoi? Parce que balijikuta population ya Chine iko toujours population ya ba jeune. Ba jeune ndio ba mingi sana. Parfois banajiuliza pourquoi ba Chinois bazeekake, kumi ba Chinois mu teknolojia bafanyaka télécommande ya kurudisha miaka nyuma, mais abo tu ndio banakuwaka nayo. Mu dunia mzima abanayo, bengine abanayo. Donc utakuta mtu ashafika mu 80 au 70 mais anapiga tena ile machine ile télécommande anaweza jirudisha ku miaka yanataka. Anaanza anza tena ku 17 ans. Heureusement monde li ravire ile nani ile formule nao banaanza itengeneza. Donc huku kwetu na shie tunaanza comprendre que kuzeeka itakuwa tena facile. Utazeeka kaa una franga. Juu ile télécommande iko nauza $5000 na pile moya mule ni iko natumika na pile tatu, pile moja ni $1000 ninafaka tu une semaine. Donc par semaine unaweza dépenser $3000 ya kuuza pile, ali unajirudishia miaka yako gisi unataka. Nyie ba papa be munakatala kuzeeka, munapakala makanta mukichwa nini juu ya miaka. En tout cas mujikaze muuze ile télécommande ndio ile itakuwa basaidia. Ukapenda onde mu watu unasema 18 ans, na unasikia unakuwa na 18 utacheza muziki na watoto ya 18 bila problème. Ukapenda wewe bwana unapenda uzeeke fasi fulani ya kujiheshimisha, unaponda tu kwa ile télécommande, mais ça coûte très cher. Cela témoigne que ba pauvre ndio batazeeka sana kushinda barishi. Tunapanda mbele turudie. Merci, merci ku teknolojia yenye évoluer kufatana na masekuse ze watu walikuwa banapata mu avion, ma traumatisme banazipata mu avion. Aujourd'hui à partir ya Chine balitosha système ya voyager à partir ya internet. Donc ku internet tu unaingia ku ordinateur, unapiga mu option ya pays ya destination, banakuonesha valeur ya franga kule unapaswa lipa ngapi ile avion, ndio unaiverse ku bank, kisha unaingia ku ordinateur unapiga pays ya destination kunapenda wende, utakia jikuta tu usiku kufunga na kufunguluka kwa aéroport ile nchi yenye ulikuwa unapenda bila kuteseka kuingia mu avion manini. Ça on appelle ça voyager à partir de l'internet. Même les soins banasema pale uende utunziwe, sababu wengine wakaenda tunziwa à partir ya ende, unatosha mafranga sasa unaenda tunziwa ma transport à partir ya Bukavu unaweza tunziwa, docteur iko end niko na kuopérer. Donc technologie ina évoluer huko mu general au wapi panzi me docteur moiko kule kuna kuopérer bien bien mule bioto unapata soin à partir ya internet. Donc pour le moment technologie ina évoluer sana, tunashukuru, tunasema merci, merci kubazungu bebiko banapiganisha teknolojia yetu iendelee kutuletea ma solution. Ya mwisho tunashukuru mtu mmoja mwenye alileta ngombe moya kuitosha Holland. En tout cas ni ngombe moya sio kama balitobola nini. Ngombe zingine zinaenda zinatosha maziwa ya mai, mais ile iko inatosha directement nido. Donc banekamula directement na biko banetia mjo mu manani, mu ma boîte banazibeba banda ziujisha. Ni ile ngombe banasema baliitosha muinchi munani Holland. Merci ishakuwa pa deja iko huku mulume munene, tutabambia mwenye nayo. Tulikuwa naye tulimuongelesha, akatuambia yeye aliona hivi ya kusema tena baende tena babebe mu mashini batie mu matière fulani fulani, yeye yake ni nido original. Donc ngombe na banaikamula pale pale Ike natoka nani maziwa en poudre kwa ile ngombe. Merci, tunashukuru sana kuba tafiti bapa kwetu balifanya ile kazi. Merci, tunashukuru sana, tunasema merci. Ya mwisho tunashukuru tena Bashinwa kuona balitosha televizio ya babipofu. Merci, tunashukuru sana babipofu amkusabikana kufuata ile televizio. Tulikuwa pita fasi mwatu tukakuta kipofu mwiko nefuata miko atia mkono njo ku televizio, mais tuko na mtu iko nacheka sana, kumbe alikuwa afuata filmu ya matente njo kutuelezea kama Bashinwa balitosha filme ya ba aveugle. Tunashukuru sana Chine. Ilikuwa Info Comique kusiku ya leo. Tunaona saa zinaenda mbele, tusema hatuwezi dépasser 5 minutes. Tukadépasser 5 minutes, tutasikia mbwa mingi batapasuka kule kuma nyumba na lete inaweza kutufuatilia. Donc 5 minutes tunamaliza kusikia leo. Tunasema merci. Ilikuwa kipindi Info Comique animé par Masumbuko Ntika André alias Tunda le stratège, na nyuma ya kamera ilikuwa Sharma. Merci, siku ingine ya kuonana.